Mkuu wa wilaya ya Mlele mkoani Katavi Rachael Kasanda amezindua rasmi zoezi la uwekaji chapa kwa mifugo hususan ng'ombe, ikiwa ni utekelezaji wa agizo la serikali ya awamu ya 5 kuhakikisha mifugo inapigwa chapa. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Adolf Mbata.
Mkuu wa wilaya amezindua zoezi hilo katika kijiji cha Masigo kilichopo kata ya Ilela, ambapo zaidi ya ng'ombe 3,000 zitapigwa chapa na kutoa ufafanuzi juu ya maeneo ya kuchungia mifugo hiyo.
Ndugu zangu, swala la machungio tumekuwa tukiwaelimisha wafugaji wetu. Kwanza ni vizuri, kuna mtu anakuta ana ng'ombe 1000. Maeneo tulionayo ya wilaya yetu mengi ni hifadhi za misitu, mengine ni mapori ya akiba ya Rukwa Rwafi, na sehemu nyingine kubwa iliyobaki ni mbuga ya wanyama ya Katavi, Katavi National Park. Kwa hiyo maeneo haya yapo kisheria na mengine yako tangu mwaka 54 haya maeneo yako kisheria. Vijiji vyetu vingi viko ndani ya hifadhi. Yale maeneo ambayo tumeruhusiwa kwenye beacon kukaa ndio maeneo ambayo sisi tunaruhusiwa kuweka mifugo. Lakini wafugaji wengi wanakuwa hawatuelewi. Mnaingiza mifugo huko kwenye hifadhi, mnapata hasara kubwa kwa sababu ng'ombe huyo huyo mmoja, sielewi thamani ya ng'ombe ni shilingi ngapi, nadhani ni laki 4 labda tuseme. Unamlipia ng'ombe faini mara mbili shilingi 47,500 au shilingi 50,000 kwa kumuingiza kwenye hifadhi.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mlele Alexius Kagunze amesema halmashauri imetenga eneo maalum kwa ajili ya ufugaji na ambalo litasaidia kupunguza migogoro ya wakulima.
Kijiji cha Masigo hatutegemei ugomvi wa wafugaji na wakulima, kwa sababu katika halmashauri ya wilaya ya Mlele Masigo ni sehemu ambayo tayari palishapimwa na kuonekana kwamba ni sehemu ya ranchi ya wafugaji. Kwa hiyo baada ya chapa hizi, manake ng'ombe zote zitaelekezwa katika eneo lile ambalo limetengwa rasmi kwa ajili ya ufugaji, kwa sababu na wanakijiji walishakaa na kuelewana. Kwa hiyo eneo la ranchi ya Masigo ipo sahihi kabisa. Hatutegemei kusikia kwamba kuna wakulima wanagombana na wafugaji au wafugaji wanavuka wanaenda kwa sehemu ya wakulima, kwa sababu Masigo sehemu pekee ambayo palisharekebishwa.
Naye mwenyekiti wa wafugaji kijiji cha Masigo amesema uwekaji chapa katika mifugo utasaidia kupunguza wimbi la wizi wa mifugo unaojitokeza mara kwa mara.
Ng'ombe zote hizi inatakiwa hivi tupate machungio kabisa. Yaani mimi serikali nimeiomba kuanzia sasa hivi, angalieni ng'ombe hizi, yani tumehangaika. Unaenda kwenye shamba la mtu unakamatwa, unaenda kwenye porini unakamatwa. Kwa hiyo serikali itusaidie.
Zoezi la uwekaji chapa katika mifugo limeanza rasmi tarehe 26 Julai na linatarajiwa kukamilika mnamo tarehe 30 mwishoni mwa mwaka huu. Kutoka mkoani Katavi, Adolf Mbata, TBC.